Bunge power.
Gendre
Power. Bunge power.
Power.
What we have seen a minutes ago is a confirmation that Ruto must go, and indeed he will go. You cannot bring the politics of two term and survive.
yako ni Kiswahili.
Si mumeona vile amesafirishwa hapa mbio mbio? Sasa mambo ni namna hiyo. Sasa nataka kuanza kwa kusema for today we want to put aside the politics of one term and two term and talk about the issue of tea prices.
Ule tulimtuma Sugoi.
Sasa leo nimekuja na slogan nyingine nikisema wakulima wa chai, mnasema kazi, haki na faida. Wakulima wa chai, haki na faida.
Haki, na faida.
Wakulima wa chai, haki na faida.
Kazi, haki na faida.
Sasa kwa our elected representatives wa Kisii, kwa sahi mambo ya one term weka kando. There is no way people in some regions can earn up to 57 Kenyan shillings per kg while others are earning 10 shillings na inauzwa through the same auctioneer mmoja huko Nairobi, huo broker sijui, yani huko Mombasa. So we must say no. Nimeona Litein Tea Factory wameandaa maandamano yao date 9. I want to urge all tea farmers, they should come out and say no to impunity, say no to injustice. And the kind of injustice we are saying is economic injustice. For a long time we've been told about political freedom, our human rights and other things, but this time we want economic freedom.
Freedom.
There is no way mama anaweza enda kuchuna chai then chai yake huko nje. Nimeona leo chai yetu iliuzwa kwa tax, Pakistan at 360 Kenyan shillings per kg, alafu mkulima wa chai anapewa 12 bob.
10 bob, eh.
Where is equality there?
Hiyo logic hakuna. Mimi yangu nilikata jana.
Hakuna. So very logical.
Illogical.
Oh. So kwa leo sina mengi, nataka kuachia hapo kwa mambo ya chai na mambo ya Raila Odinga. Msikuwe na wasiwasi. Raila Odinga anapima watu, ameketi mahali. Ehe.
Ehe.
Mnataka aje?
Anaendelea kuoshwa.
Kumbe mnasikia ni kufe. Ehe, ameketi tu mahali anaangalia.
Anataka kutoroka kuja kwa Matiang'i.
So anafanya public participation, aone watu wanamtaka wapi.
Mutaki.
So very soon you will see Raila Odinga saying haya
Aone kama wanamiss. Haya, haya.
Haya, haya.
haya, mimi nimekuwa nikipigana kule ndani, sasa nimetoka. So wait for Raila apigane kutoka nje very soon.
Tupigane kutoka nje sasa.
Kule vya kulala ni anapiga sherehe.
Alafu mambo ya Gachagua, Gachagua saying that he want to become a president. Gachagua is he knows himself he cannot be a president. What he's trying to do is to increase his odds. So anataka he was not actually addressing Kenyans. Gachagua was addressing opposition principals. No, I increase stake yake, bargaining power yake, telling them hata.